HATMA. Maisha haya kumbe ndivyo yalivyo. Ama kweli hakuna maisha magumu kama maisha ya kutokuwa na wazazi wawili, baba na mama. Daima nitawaombea wapumzike salama, sitahuzunika sana mwishowe nikakufuru. Kuondoka kwenu kumenipa mwanga wa kuyajua maisha na kujua kweli watu wenye hali ya chini jinsi wanavyoteseka, na mimi sasa nimekuwa miongoni mwao. Mimi sasa nimebaki kama ndiye baba na ndiye mama kwa hawa malaika wadogo. Kesho yetu ni Mungu pekee ndiye anayejua. Yalikuwa ni maneno ya binti Sunii mwenye umri wa miaka 17. Alikuwa na wadogo zake wawili, mmoja wa kiume aliyeitwa Sudi na mwingine wa kike aliyeitwa Mai. Palikuwa ni usiku, hivyo akapuliza kiberiti kwa kutafuta usingizi. Asubuhi na mapema palipambazuka, Sunii akiwa na wadogo zake walikuwa wakilala nje ya maduka ya watu, hivyo ikafika usiku yakishafungwa wao wanatandika maboksi tayari kwa kulaza mbavu zao. Yalikuwa ndiyo maisha yao kama miezi miwili hivi iliyopita, kwa kuwa hawakuwa na pa kuishi, hivyo palikuwa ndiyo kama nyumbani kwao. Alilazimika kuamka asubuhi na mapema kabla wenye maduka hawajaja kufungua na kuanza kuzurura kuitafuta riziki ya siku hiyo, akiwa sambamba na wadogo zake. Palikuwa na mama ntilie mmoja ambaye Sunii alikuwa akifoki akifika pale na kufanya kazi mbalimbali na kupewa mabaki ya chakula, hivyo yalimsaidia kuwa saidia wadogo zake kula yeye pamoja na wadogo zake. Walikuwa wamepauka sana, wamevaa nguo zilizochanika na zilizochakaa. Kila aliyewaona alijua fika wale ni watoto wa mtaani. Baada ya kutembea sana, walifika katika mti mkubwa ambapo Sunii huwaacha pale wadogo zake, kisha yeye kuelekea katika soko ambalo lipo karibu na hapo kwa ajili ya kwenda kuokota matunda na vitu mbalimbali ambavyo hutupwa ndani hapo. Kama ilivyo kawaida, akiingia sokoni hapo na kutoka akiwa amejaza vitu katika kanga aliyokuwa ameivaa, akawaletea wadogo zake pale kwenye ule mti. Yalikuwa matunda mazima, mengine yameoza, vipisi vya mihogo, viazi, kutokana na hali waliokuwa nayo hakuona kama ni uchafu. Walikuwa huku wakifurahi, kwani walishazoea maisha ambayo wako nayo. Ilipofika jioni, tayari safari ya kurudi katika maduka yake kulala, walifika Ilijua tayari saa 2 usiku, wakiwa na kiberiti na kibatali chake, hivyo wakiwasha ili kuweza kupata mwanga wa kuwawezesha kuona na kutandika maboksi. Aliwalaza wadogo zake na kuwafunika kanga yake chafu iliyochanika chanika. Kisha yeye alianza kukaa akitafakari kila alipokumbuka maisha yao ya zamani waliokuwa wakiishi na wazazi wao. Alijikuta analia tu. Kilio kile kilimpelekea kupata usingizi na tayari siku hiyo ikawa imeisha kwa staili hiyo. Nyingine ikawa imepita kwa upande wao ambao wanaishi yale maisha yaliyoitwa kila pakikucha afadhali ya jana. Sijui nini kilitokea na kitakachoendelea. Kelele za jogoo walikuwa wakiwika eneo ambalo ni kama makazi ya binti Sunii yalimwamsha katika usingizi mzito. Alikuwa amelala, hivyo haraka haraka akakurupua wadogo zake na kuanza safari yao. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya weekend, hivyo maduka yalikuwa hayafunguliwi, hivyo akaona bora awaache wadogo zake pale pale waendelee na usingizi wao. Yeye haraka akakimbia kwa ajili ya kwenda kutafutia chochote kitu cha kufungua kinywa pindi watakapoamka. Safari yake ilianzia kwa yule mama ntilie ambaye pia siku ile hakufungua mgahawa wake, hivyo hapakuwa na kazi. Akaona okay, isiwe kesi, akakimbia kuelekea sokoni, huenda angebahatika kupata kitu chochote. Na kweli mwenda bure si sawa na mkaa bure. Sunii alikuta mzigo wa ndizi mbivu ukiwa umeteremshwa, hivyo akakaa pale pale karibu akiwa anaokota zile ndizi ambazo zilikuwa zimebonyea bonyea, zilizokuwa zimetupwa. Alipofikisha saizi alichokuhitaji ingewahifadhi yeye na ndugu zake, akaanza safari ya kurudi kuwafuata ndugu zake, kwani alijua fika atawakuta tayari wameshaamka. Alipokaribia kufika, alishangaa kuona kundi kubwa la watu wakizunguka lile eneo ambalo ni karibu na pale ambapo wao huwa wanalala. Alishtuka sana. Nini tena hiki? Kuna nini pale? Sijui wadogo zangu wako wapi, alijisemea Sunii huku akiendelea kusogea mahali pale. Alipofika eneo lile la tukio, alishangaa kumwona mdogo wake wa kiume ambaye ni Sudi akiwa amezungukwa na watu huku damu zikimtoka katika eneo la kichwani. Mama, Sudi mdogo wangu! Alishtuka kwa kishindo, haraka akasogea na kuinama pale alipokuwa mdogo wake. Binti, huyu mtoto unamfahamu? Aliulizwa binti mmoja ambaye alikuwa mtanashati wa makamo tu. Ndiyo, ni mdogo wangu huyo. Nini kimempata? Aliuliza Sunii huku akilia sana. Nafikiria kwa sasa Wacha tumbebe tumpeleke hospitali, tutaongea zaidi. Nilikuwa namtafuta mtu wake wa karibu huyo mtoto. Madam, wewe umejitokeza na kuomba tumsaidie kwanza.